Naam, kwa mara nyingine tena tuliweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea watu ambao wanafanya mchanganyiko na kuleta tafrani katika mji wetu wa Uvira, hasa katika swala zima la music. Lakini tukaona kabisa lazima hii ikuwe moja ya kati ya opportunity ambayo tuliweza kuzipata ili tuweze kuja kujua nini kinachoendelea katika sekta mzima ya music. Na leo ni good time ambayo tuliona tusikalie kimya, kwa sababu ni kama utambulisho ambao kuwasupport wadogo zetu, ndugu zetu ambao wanaenda kujitumua katika swala zima la music. Hawa wote unaoona hapa ni wachipukizi ambao wanapatikana katika manispaa ya Kalundu. Ni watu ambao wanafanya vizuri katika sekta ya mziki. Tukaona kwamba haiko vizuri tushindwe kuwatembelea nao tushindwe kujua nini kinachoendelea kwa ajili ya kazi zao, na ndio maana leo tupo hapa. Hii unaendelea kufuatilia ni MWK TV ikishirikiana pamoja na Aftcom. Itakuwa ni nafasi kubwa ambayo kama utaweza kutufuatilia, itakuwa ni nafasi kubwa kubwa sana kwa hichi ambacho kinakwenda kufanyika pale, lakini pia inaweza ikasikika moja kwa moja kwenye nguvu za Uvira FM ambayo inapatikana kwenye 100.2 ambayo ni radio sasa hivi inapatikana hapa mjini Uvira. Na kitu kikubwa ambacho tumefanya tuwe hapa, huyu hapa ni mkurugenzi ambaye anasimamia swala zima la hichi kipengele ambacho kitakusanyisha wasanii wa chipukizi wa manispaa ya Kalundu, na labda yeye anaweza kuwa na mambo mengi zaidi akianza kujitambulisha na atueleze mambo mengi zaidi, alafu mimi nitarejea tena kukupatia mtasari wenyewe.
Asante sana mtangazaji kwa kuweza kunipa kauli katika sehemu hii, na ninatoa shukrani kubwa kwa media ambazo zimeweza kukusanyika kwa ajili ya kuja kushindikiza wa vijana ambao wanapatikana katika manispaa ya Kalundu.
Karibu.
Kwa hiyo niende moja kwa moja katika objective. Objective kubwa ambayo imetukusanyisha hapa ni baada ya kuona kwa kama Uvira kila siku kunatoka nyota mbalimbali, na hizo nyota watu wanakuwa hawazioni. Ndio maana katika ile hali ya kutafuta kupekua namna gani ya kuinua vipaji vya vijana, tumejikuta moja kwa moja tu katika manispaa ya Kalundu, ikawa imefanyika kitu kimoja kikubwa cha kukusanyisha wasanii wote chipukizi kwa ajili ya kuweza kutoa kitu kimoja ambacho kinaweza kikawafanya wajikute jina lao limeenda moja kwa moja. Tukawa tumefanya mziki ambao unaita Celebrate, na katika ule mziki tukasema tuishindikize moja kwa moja na video, na katika kikao ambacho tukifanya na vijana walitoa fikra moja ya kusema kwamba haiwezi kaisha tu hivyo hivyo, inaweza kuwa ni vema zaidi sana tuifanyie hata hiyo concert, kwa sababu katika concert itakuwa ni mojawapo ya kutambulisha ile kazi, kwa sababu kuna watu ambao walisikia, kuna watu ambao waliona kwenye TV na labda hawajui, lakini tukifanya ile mkusanyiko ndio ile concert itakuwa ni sehemu moja ya watu kusema ndio fulani aliimbaga hapa na ndio ule ambaye aliimba katika ile video. Inakuwa ni fursa moja ya kuweza kuwapatia, kuwapush au vijana wetu. Ndio kitu ambacho tumekifanya hivyo, na shukrani kubwa katika fikra hiyo imeendana na mtu huyu kijana ambaye anapambana kwa ajili ya maendeleo ya vijana wa hapo Uvira ambaye anaitwa Demersi Nganya. Ni kijana ambaye tulimfikishia tu fikra yetu, akasema nitakuwa kwanza kuwashinikiza, na ndiye ambaye ametupatia sehemu kama hii tunazungumza, na kwenye hiyo ambayo umeona ukumbi ambao unapatikana hapa, amesema yuko tayari kwa ajili ya kuwashinikiza vijana kama hao.
Asante sana mkurugenzi Isa Karsiali. Tunajua kabisa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea kupushi watu na kuwapeleka sehemu moja na kuingia kwenye sehemu nyingine, na naona vijana kabisa wapo na wamefurika kwa wingi sana. Labda tukitaka kumaliza na kabla tujaingia kwa vijana wako, labda kesho ambacho kitu kinaandaliwa kinalenga nini hasa?
Kitu ambacho kinaandaliwa kwa siku ya kesho ni kinalenga kutambulisha wa vijana wetu, kwa sababu kuna wengi ambao wako hapa watu wanawajuaga labda ni msanii na wako na dukuduku, na unajua kama ule mziki wao ni mziki ambao ulienda sana.
Ndio.
Sasa kila mtu anajiuliza hao wenye waliimba ni watu wa Tanzania, ni watu wa wapi? Naambia hapana, ni wa vijana wa hapa hapa Kalundu. Kwa hiyo ikawa ni fikra ya kusema tufanye concert kwa ajili ya kuwatambulisha wale wote.
Ndio.
Na kuna watu ambao wana vipaji vyao humu.
Ndio maana tukasema itakuwa ni fursa moja. Kuna watu wameshaimba hata miziki 3, 4, 5, lakini watu hawajuaji.
Ndio.
Lakini tukaona kwa kama tukifanya tamasha hii itakuwa sehemu moja kumpatia ule msanii aimbe na atambulike kupitia nini? Kupitia ile mziki ambao umefanyika hapo. Sio ni katika hali, unajua kama hii ya manispaa ya Kalundu inachukua kata 6.
Ndio.
Maana yake inachukua Kilibula, Kalundu yenye jina yenyewe, alafu inachukua Songo, inachukua Kabindula, inachukua Nyamianda na inachukua moja kwa moja na Kimanga. Maana yake hawa vijana wote ambao wanakutana hawa ni wa vijana ambao wametoka katika hizo kata mbalimbali.
Ndio.
Na hii ni sura tu moja ya kuonesha tu wale wengine ambao wanganajifunga wanasema je, kuna siku moja wataweza kuja kutizama? Nasema hapana, tufanye kwanza hichi ili mradi tuinue, tupush mziki wa wapi, wa vijana ambao wanapatikana katika manispaa ya Kalundu. Ndio maana unaona kwa kama kesho najua kila wameniaidia, wamesema kama ukumbi utakosa watu, watakosa kwenye wataikaa. Kwa sababu watu, kila mtu yuko na shauku ya kusema kwenye hiyo concert siwezi nikakosa.
Ndio.
Na kila mtu amejiandaa kusema kwa mimi mashabiki wangu, kwa sababu sitokudanganya, tumeweza kuwapatia kila msanii aoneshe nguvu yake, tumewapatia kila mtu bia 50.
Ndio.
Sasa imagine wako kama watu 17. Ama wako watu 10 kwa mfano hivyo.
Ndio.
Tukichukua ile 50 ukichukua na hiyo 10, maana yake watu 500. Naona kama ukumbi huu utakuwa ni mdogo sana.
Ndio, ndio.
Na katika fikra nyingine kama jinsi inavyokuja, tutaweza kutoka hapo na tunaifanyia tena hadharani.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu ambao na hiyo bei ni ndogo tu, tuliwaambia ni 1000 kama ni kumsupport yule kijana wako, sababu msanii ile 50 ni pesa yake mwenyewe.
Ndio.
Sababu kuna watu ambao tunawajua hapa Kalundu, ukiwaambia nilikuwa naenda ku studio, nilikuwa naenda kuimba, hawezi kukupatia hata different. Ndio maana vijana wakasema patufai concert, ile pesa ambayo tutaweza kupata sisi inaweza ikatusaidia hata kesho tunaenda kwenye studio tunaimba. Ikiwa kama wewe ambao unanisikia umetoa ile mia yako, ile 1000 francs, kwa ajili ya kumsupport ule msanii, ni kama unamsupport kwa ajili ya kwenda kwake ku studio, kwa ajili ya kujitafuta katika hii sekta ya nini, ya muziki, kwa sababu msanii ana mambo yako mengi sana. Kuna wengine watukana sijui nguo nini, akija kwako kwambia nunulie nguo hauna, lakini kwa support yako ya kesho itakuwa ni mmoja wapo umekuwa umemsaidia, kwa sababu utakuwa umempatia moja kwa moja kumwambia 500,000, atajua namna hiyo ya kununua. Asante sana.
Asante sana, asante sana. Natumai kabisa hilo ni jambo la maana sana ambalo umeamua kulifanya. Labda tukianza kwenye upande wa wasanii, kila msanii labda anaweza akatupatia mna kama sekunde 10 hivi akituelezea vile ambavyo amejipanga.
Anajiandaa. Naam.
Tutakuja kumalizia tena kwa mheshimiwa Issa Karisiani. Labda nikianza kwa upande wangu wa kulia hapo, unaweza ukajitambulisha na utuambie maandalizi ya kesho kwa upande wako yako vipi?
Kwa majina mimi naitwa Swadi Imani, na pia nashukuru sana kabisa kwa kunipatia sauti ya kuweza kuongea na mimi pia, ili watu wengine wanisikilize. Kitu kwanza nitasema kwa tunasema shukrani sana kabisa kwa kitu ambacho manager hapa kabisa Issa Karisiale kwa kutuongezea sauti ili pande nyingi tusikilike kabisa. Na pili ambacho nitakachokisema ni hiki, na wahitaji sana kabisa wa kama vile mashabiki zangu na wengine kesho waje pia waone kabisa kile ambacho tutakachokifanya kabisa kwenye show. Ya, kabisa waje waone makali kabisa.
Asante sana bwana, tunashukuru sana. Ulisema jina lako nani vile?
Anaitwa Swadi Imani.
Swadi Man, yani mshika upanga hatari sana.
Swadi Imani Baridi.
Eh bwana, tuende kwa upande wako, na unaweza ukajitambulisha na utuambie kuhusu kesho unajiandaaje?
Yes. Kwa majina naitwa Dogo Light. Mbo natakia marefu kutoka kwa mashabiki na kwangu pia. Mbo kwa wimbo ambao kweli shafaa kazi mingi sana kwenye game la muziki, na nataka sana kesho ikuwe vumbi kabisa, kila mtu ayue Kalundu kweli kuko vipaji, na tunataka na wabosi pia wa ndugu watufuatilie. Mbo kwa kunifuatilia sana, mtembelee sana ku YouTube yangu Dogo Light, mtaona kazi yangu sana ya muziki ambayo nishafanza. Kwa hiyo.
Asante sana Dogo Light, mwangaza mdogo. Twende kwa mheshimiwa pale, na wewe unaweza ukajitambulisha faster ili tupate kujua mambo mengine kwa ndugu zetu tuko nao.
Pia asante sana kwa kunipatia neno. Yaani kwa majina naitwa Dallas.
Ama Dallas on the mic, ndo nazoea ongea sana kwenye muziki zangu. Cha kusema tu nashukuru sana kwa Mzee Issa Karsiale kwa kutusapoti, kwa support hii ambayo amefanya, na nashukuru tena sana kwa mamedia nguvu za Uvira, kweli Mungu azidi kuwabariki sana. Na cha kusema tu kama kesho na idea mashabiki zangu wote kwa wanafanya vitu vikuu, na msikose zile bieze niliuzisha zile bieze kanti, mfike kesho mtaona faida yao. Ndio cha kuongea tu chini. Merci.
Asante sana Dallas on the mic. Eh bwana, tuambie na wewe labda kuhusiana na kesho unajiandaaje?
So mi kwa majina naitwa Zigzag Bingwa. Kwa kesho mi naandaa na nashukuru kwa wanaonifuata usaizi na nataka kuambia kesho itakuwa ni vumbi. Kwa wewe unaonifuata saa hizi usikose kesho kabisa. Kesho nashukuru sana kwa manager kwa kutuandalia kitu kama hiki, kitakuwa ni hatari noma yani.
Asante sana. Asante sana Zigzag. Tuna mheshimiwa mwingine pale na wewe tusogelee ili utuambie ulivyojiandaa kuhusu kesho.
Ya, kwa majina naitwa Father Drago Best Rapper. Nimeshukuru sana kwa kunipatia neno mahali hapa, ila nasema shukrani sana kwa washiriki wangu, ningehitaji sana wafike kesho, yani vumbi taruka kufuatilia kazi zangu. Ya, sina neno mingi ya kuongea, ila nasema asante.
Asante sana Fast Dragon, Baba Dragon huyo. Tuna mheshimiwa mwingine pale, unaweza kujitambulisha tuambie na wewe kuhusiana na kesho bwana.
Ya, mimi kwa majina naitwa Hero Sultan Suleiman Brana.
Brother, unaweza kujitambulisha na utuambie kuhusiana na kesho.
So kwa majina naitwa Sumboy Tiger. Kwanza nashukuru sana kwa media zote za Uvira kwa kutupa shauri na kutushauria kutuonesha kwamba mziki ni nini. So kesho nawaidia mashabiki wangu kwamba tutakuwa tuna surprise kubwa yenye tutaonesha kuhusu celebrate. Tutakuwa na surprise kubwa, ila tuwezi tukataja surprise, ili tukitaja surprise watu watajua, ila wakuje tu kesho kwa wingi, wataona kila kitu.
Asante sana. Ulisema jina lako nani?
Somboy Tiger.
Somboy Tiger. Tuna mwingine mheshimiwa hapa mkimya sana, mpole toka afike hapa hajaongea. Tuongelee na wewe basi tukusikilize hata kwa moja, uniambie kuhusiana na kesho unajiandaaje.
Ndio, nashukuru kwa kunipatia neno la kuongea mahali hapa. Mie kwa majina naitwa Shira Boy, na ku vitu tunatayarisha kesho, mimi najua washabiki wangu wananitegemea sana, kwa sababu make mtaani kwetu tu wanasema tu ni Shira Boy tu ndio atamaliza pale, na natumaini mashabiki wangu wote watakuwa hapa mahali hapa. Nashukuru sana.
Asante sana Shira Boy, japokuwa unaongeongea unasikia kama haya, lakini kawaida. Karibu bwana, hii ndio game la Uvira. Ukikuwa mpole mpole hivyo utapigwa. Lakini tuna mtu mwingine ambaye bwana, yeye si chipukizi, lakini na hajaanza mziki leo. Atakuwa ni mtu ambaye anakuja kuwakilisha wadogo zake, lakini pia atawaunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Baba, sogea kwenye mic na ujitambulishe.
Appelle-moi Young B. Bana, siku ya kesho mimi naandaa vitu vizuri sana. Mtani wananiita Mr. Mariage. Nadhani kwamba Issa Karsial kesho ataenjoy muziki mzuri sana pamoja na watangazaji ambao watakuwa pale kesho wataenjoy muziki mzuri tu sana. Nimekuja kushinikiza wadogo na tutafanya kazi nzuri sana. Asante sana.
Asante sana bwana, kama ulivyoona big team ni big team, na kweli unaona kabisa hii ni timu kubwa ambayo labda wengine hawajapata bahati ya kuwaona, lakini ni wapo wengi sana. Bwana, hii itakuwa ni kivumbi na jasho kesho. Kama uko na 1000 yako, ni bei ndogo sana, 1000 unakuja pale una performance za wasanii chipukizi ambao sasa hivi wanaleta kimbembe katika jiji la Uvira, au sio? Kama unajikubali kabisa na uko chipukizi, ungana na hili timu hapa, utajidunua huko wapi. Na labda kuna jambo ambalo labda tungetaka tulijue kwa mheshimiwa ambaye ameandaa kitu hiki, tungetaka tukijue kwa upande wake.
Naam.
Labda Isa, tungetaka kujua kwa upande wako, labda ili jambo litafanyika tu kwa upande wa wilaya ya Kalundu au litaima kwenye mawilaya mengine?
Bwana wewe ni sutwa kabisa. Jina mimi naitwa ni Jeune Visionnaire na niko na Centre des Jeunes Visionnaires. Ni mtu ambao mwenye kupenda vision yangu sio sehemu moja. Vision yangu mimi ni kutaka vipaji vya vijana wadogo vipande, sio tu vipaji tu vya muziki tu, vipaji mbalimbali katika nini, katika art.
Kwa hiyo hichi kitu ambacho tumekifanya hapa ni kwa ajili ya watu wa Kalundu. Tunazungumza kwa ajili ya watu wa Kalundu, lakini najua baada ya hapa Mungu akisaidia tutaingia mkomini ya Mulongwe, na ninajua kama moja kwa moja huyu kijana ambaye ni DMC amesema kuwa kama ataendelea kutushinikiza na hatutoishia hapa, na hata watu wa Kavimvira ambao wanatusikia baada ya kumaliza pale, kumaliza Mulongwe, najua kama tutafika Kavimvira ama tutaanzia Kavimvira tunamalizia Mulongwe. Ni kusema kwamba hii idea sio tu ya hapa hapa tu Kalundu, lakini hivyo hivyo itakuwa ni sehemu kubwa wakati napokuwa naandaa ile kazi kule. Hawa wa vijana ambao nilikamata huku ni kuwakamata tena kwenda kuwatambulisha kule kule katika zile tamasha zangu ambazo nitakuwa nafanya nini
Mpige mikofi basi.
na kwa neno ambalo nataka kusema, kwa sababu tarehe 11 kuna event kubwa, kwa sababu tarehe 12 ni Journée Internationale ya Jeunesse. Sisi sote ni vijana. Kwa hiyo katika taasisi ya Jeunesse ya Uvira wamenipatia ile responsibility ya kusema kuwa kama nitasimamia katika mambo ya nini ya mziki. Kwa hiyo kutakuwa concert kubwa ya wa vijana wote wa Uvira, itakuwa kwenye IGT tarehe 11, na ninajua kama Mungu akisaidia nyinyi wote itaweza kuwa ni opportunity kwenu tena kuwatambulisha sehemu ya pili.
Asante sana. Natumai kabisa bwana utakuwa umeenjoy vya kutosha kabisa kuhusiana na mkutano huu ambao umefanyika hapa. Labda tu nikukumbushe kesho kitu hiki bwana, ukitaka kuona kabisa mambo yote yanaendelea, we njoo kesho katika manispaa ya Kalundu, yani wachana tu na soko ya Kalimabenge, unashuka kwenye mteremko kidogo pale kwenye ofisi ya chama cha kisiasa kinaitwa Nouvelle Elan. Mule ndani bwana utakuta mambo ni moto moto ambayo atakuwa si mambo ya kawaida. Njone vijana wako, njone babako, njone mdogo wako, njone kaka yako, dada zako watakuwepo hapo, wataperform vizuri wakishirikiana naye Isa Karsial pamoja na manager ambaye labda Isa Karsial anamtaja jina sana, Dieu merci, kitu kama hicho.
Dieu merci Nganya ndiye ambaye
Kwa hiyo nachokuomba tu, mzigo huu utakuwa kwenye YouTube, lakini pia unaweza penda ukafuatilia interview ambayo imefanyika hapa au mkutano huu, unaweza ukatembelea tu channel zote, ikiwa channel ya Mwana Weka TV utaona mzigo, lakini pia unaweza ukatafutia kwenye channel ya Avetcom utapata mzigo huu, ili na wewe na maneno machache ya kuongeza au idea zozote za kuongeza kwa ajili ya hiki ambacho kimefanyika. Hakitafanyika hapa katika wilaya ya Kalundu tu, kitaenda mpaka wilaya ya Mulongwe, wilaya ya Kavimvira. Kwa tunakuomba tu usikose kabisa kusubscribe, usikose kabisa kushare, lakini pia usikose na kucomment, na uwe wa kwanza kabisa kugusa kile kibutton cha kengele pale, uwe wa kwanza kabisa kupata notification kila tunapotupa mambo mengine. Mimi nakutakia tu jioni njema, kesho usikose. Makofi jamani.